Bili ya serikali, unahamisha pesa, unaangalia salio. Tunasema hiyo miamala walau ikitimia miamala mitano, tayari una sifa ya kupata bima ya simu ndani ya mwezi huo.
Hiyo inaitwa nini hapo? Ni download sasa hivi hapa.
NMB mkononi hapo.
NMB mkononi.
Hauna MJ.
Sasa ndo na download sasa hivi hapa. Niache nifanye kazi bwana mimi.
Umechelewa ndugu yangu, umechelewa.
Ah, ngoja download sasa hivi hapa bwana.
Umechelewa, una download sasa hivi. Kwa hiyo faida
Lakini cha pili, faida nyingine ambayo sasa hivi tunaendelea nayo kuitoa kwa wateja wetu.
Kwa hiyo kabla hapo jana ili kwenye hii bima ya simu, manake simu ikiharibika
Yes. Tulete tawini kwetu, utaonana na maafisa mahusiano wetu pale, watakujazia fomu, itaenda kwa mtengenezaji ambaye sisi tunawapitisha, basi simu yako itarudishwa katika hali ya kawaida na utaendelea nayo.
wanakutengenezea. Yaani wewe una
Hapo unakuwa na nini tu?
Fanya miamala yako mitano ndani ya mwezi.
najua huwezi kushindwa kununua look nyumbani kwako imekwisha, kulipia kingamuzi.
Yes, kulipia kingamuzi,
Yaani sasa hivi tu una
Basi kabisa unajua yani unajua simu yangu inakuwa ni mikononi mwa, yani niko salama na simu yangu.
bima ya majengo. Kwa hiyo unaweza yani yale maisha ya kawaida unayahamishia kwenye hakika
Kabisa, yaani unabadilisha tu uelekeo kwamba nilikuwa nalipia wapi kingamuzi, unabadilisha sasa unalipia
kabisa. Yes.
Naelekea
kupitia NMB mkononi. Ehe, ulikuwa unalipiaje paka ada, si ndio? Unaweza kulipa ada, ulikuwa unalipa vipi?
ndio.
Basi unalipa na NMB mkononi. Kuna masuala mazima ya bima kwenye hii account ambayo mtu akifungua pia anaweza akapata hiyo huduma ya bima.
Yes, na uzuri ni kwamba ukiacha bima ya simu, sasa hivi tumekuja na suluhisho tunasema ni suluhisho kwa kila mteja.
Bima mbalimbali. Ukiondoa bima ya simu.
Na hii bima tuna bima inaitwa NMB Faraja. Ni bima ambayo mteja mwenye akaunti na benki ya NMB ana nafasi ya kuweza kuikata hiyo bima kwa shilingi 200 tu kwa mwezi.
200 tu kwa mwezi.
Shilingi 200 tu kwa mwezi. Na hiyo shilingi 200 kwa mwezi tunasema kwamba inamkava mteja wetu kama ikitokea labda amepata ulemavu wa kudumu, basi benki yetu ya NMB italipa ile Faraja mpaka shilingi milioni 2. Lakini aidha ikitokea janga kwa mteja, labda mteja ni amefariki, basi NMB pia itatoa hiyo bima ya Faraja kwa shilingi, itatoa shilingi elfu hiyo milioni 2. Na pia ikitokea amepata janga labda la mwenza wake, kuondokea na mwenza wake, pia tutatoa shilingi milioni 2.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye hayo majanga tu ambayo yanamkava tu yule mwenye account kwa shilingi 200 ni kama karibia shilingi milioni 6 ambazo zimetengwa kwenye hilo eneo kwa ajili ya kutoa hizo fidia.
Lakini wewe unatoa 200 tu kwa
Shilingi 200.
200 tu kwa mwezi.
mwezi.
Yes. Lakini kuna
Utaona namna gani ambavyo NMB inawajali wateja wake.
yes.
Na tumeshuhudia akaunti nyingi hizi za benki, mwisho wa mwezi kunakuwa kuna makato. Vipi sasa kuhusiana na hii NMB Pesa? Mwisho wa mwezi kuna makato?
Sisi tunasema ni mserereko.
Maana tunahama huko kwa sababu ya makato. Ni mserereko.
Hakuna makato ya aina yoyote kwenye NMB Pesa. Hatuna gharama za kila mwezi. Gharama ambazo mteja atakutana nazo ni zile ambazo anafanya miamala yake ya kawaida, sio makato.
Kawaida. Lakini sio makato. Maanake kuna zile gharama za kawaida tofauti na makato.
Yes.
Bwana, mna zoezi mnajua eh?
Yes.
La ugawaji, tunasema ni tuzo ama ni zawadi kwa watu ambao wana akaunti hizi za NMB mkononi.
Zawadi. Kwanza tuende kwenye hiyo kampeni, tuizungumzie hiyo kampeni ya kwamba mteja ambaye alikuwa na akaunti ya NMB Pesa, ambaye amefungua akaunti ya NMB Pesa, hii ni kwa moja kati ya kigezo cha yeye kwenda kupata zawadi ambazo mnakwenda kuzitoa.
Jambo likoje?
Kampeni hii ilikuwa ni ya muda gani, lakini pia vigezo vyake vilikuwa ni vipi, mbali na kwamba mtu ana hiyo akaunti ya NMB Pesa, kigezo kingine ambacho kimefanya paka tuna washindi ambao tunakwenda kuwagaia zawadi?
Asante. Na labda kabla sijazungumzia campaign, niseme tu tumekuwa na utaratibu wa kuwapa wateja wetu zawadi tofauti tofauti. Na moja ya zawadi ambayo tumekuwa tukiitoa sana kwenye hii NMB Pesa sasa hivi ni kwamba wateja wote sasa hivi, hata ambaye anafungua account leo, akinunua muda wa maongezi kupitia simu yake ya mkononi au akaunti yake ya NMB Pesa, anapata ongezeko la 30% kwenye muda wa maongezi ambao anaonunua. Lakini cha zaidi, tumekuwa na kampeni ambayo imekwenda kwa zaidi ya miezi 3, na tumekuwa tukitoa zawadi mbalimbali za kila wiki. Kwa hiyo tuna wateja ambao walijishindia pesa taslimu ya wateja tofauti tofauti, na hiki tunachoenda sasa kuelekea, Tunasema ni kama kuelekea kwenye kilele cha kuweza kuwatafuta wale sasa ambao watakwenda kushinda zile zawadi kubwa kabisa ambazo zinatolewa na benki ya NMB. Na katika hilo kwamba ndani ya hiki kipindi cha hii kampeni ambayo tumekuwa nayo, tumeweza kufika maeneo tofauti tofauti na tumepita maeneo mengi. Hata sisi tukizungumzia hii kanda yetu ya kati, tumeshazunguka mikoa ya Singida, tumeshazunguka mikoa ya Morogoro, lakini mkoa wetu wa Dodoma, vijiji tofauti tofauti, kuweza kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ambaye ana nafasi ya kupata huduma ya NMB Pesa anaweza kaipata. Sasa katika haya yote majumuisho yake tunasema kwamba ni tarehe 18.
Tarehe 18.
Kwenye hii tarehe 18, yes, ni siku ya Jumanne.
Mwezi huu.
Tuna wateja ambao wamekwenda kujishindia zawadi tofauti tofauti. Na katika hii NMB Pesa campaign tumekuwa tukiwa na tunatoa zawadi tofauti tofauti, zikiwemo mashine za kufuria, zikiwemo bodaboda, lakini zikiwepo zile tunasema guta au zile pikipiki za miguu mitatu.
Ndio.
Lakini bado kuna watu wanajipatia smart TV, lakini pia tuna wale ambao wanapata zile washing machine, lakini kuna yule mwamba ambaye yeye anakunja kitita cha milioni 10 kwenye akaunti yake.
Bwana we. Bwana we.
Yes.
Kuna kiasi maalum ambacho unatakiwa kuweka kwenye akaunti ya NMB Pesa ili uweze kushinda?
Yes, kwa hii tunasema fungua account na weka kuanzia shilingi 50,000 na kuendelea, unapata nafasi ya kuingia kwenye hizi draws na kuweza kujishindia zawadi mbalimbali.
Unaingia automatic au kuna namna?
Yaani kwa wewe tu kuweka hicho kiwango tayari umepata qualification za kuingia kwenye hizo draws.
Hiyo 50,000 tu ukiweka.
Yes.
Na kilele tarehe 18 ndio mnagawa.
Yes.
Mnagawa. Nimeona kwamba kuna kilele mpaka kufikia tarehe 29 mwezi wa 5.
Yes.
Si washindi tunajulikanaje sasa?
Of course tunakuwa tunafanya draws na hizi draws zinakuwa live na washindi wanapigiwa simu pia, na wakishapigiwa simu tunawasikiliza, na pia kama kuna zawadi zinaingizwa kwenye akaunti zao, na wengine wanatembelea matawi yetu kuja kuthibitisha. Na hii imetusaidia sana kwamba wateja wengi wamekuwa sasa wakifuatilia na kuweza kutaka kuweza kuona kwamba ni namna gani wanaweza wakafanya. Na sisi tunawaambia siri ni moja tu, ni kufungua account na kujiwekea akiba. Kwa hiyo kuna wale ambao wamekwisha kufungua account, basi wajiwekea akiba zao kwenye hizo account. Unalipa bill ya serikali, unahamisha pesa, unaangalia salio. Tunasema hiyo miamala walau ikitimia miamala 5, tayari una sifa ya kupata bima ya simu ndani ya mwezi huo.
Hiyo inaitwa nini hapo? Ni download sasa hivi hapa.
NMB mkononi.
NMB mkononi.
Hauna MJ.
Sasa ndo na download sasa hivi hapa. Niache nifanye kazi bwana mimi.
Umechelewa ndugu yangu, umechelewa.
Ngoja download sasa hivi hapa bwana.
Umechelewa, una download sasa hivi. Kwa hiyo faida
Lakini cha pili, faida nyingine ambayo sasa hivi tunaendelea nayo kuitoa kwa wateja wetu.
Kwa hiyo kabla hapo hujanali kwenye hii bima ya simu, manake simu ikiharibika
Yes. Tulete tawini kwetu, utaonana na maafisa mahusiano wetu pale, watakujazia fomu, itaenda kwa mtengenezaji ambaye sisi tunawapitisha, basi simu yako itarudishwa katika hali ya kawaida na utaendelea nayo.
wanakutengenezea. Yaani wewe una
Hapo unakuwa na nini tu?
Fanya miamala yako 5 ndani ya mwezi.
najua huwezi kushindwa kununua look nyumbani kwako imekwisha, kulipia kingamuzi.
Yes, kulipia kingamuzi,
Yaani sasa hivi tu una
bili za majengo.
Kabisa unajua.
Kwa hiyo unaweza yani yale maisha ya kawaida unayahamishia kwenye
Yaani unajua simu yangu inakuwa ni mikononi mwa, yaani niko salama na simu yangu.
Kabisa, yaani unabadilisha tu uelekeo kwamba nilikuwa nalipia wapi kingamuzi, unabadilisha sasa unalipia
kabisa. Yes.
Naelekea
kupitia NMB mkononi. Ehe, ulikuwa unalipiaje paka ada, si ndio? Unaweza kulipa.
ndio.
Ada ulikuwa unalipa vipi? Basi unalipa na NMB mkononi. Kuna masuala mazima ya bima kwenye hii account ambayo mtu akifungua pia anaweza akapata hiyo huduma ya bima.
Yes, na uzuri ni kwamba ukiacha bima ya simu, sasa hivi tumekuja na suluhisho tunasema ni suluhisho kwa kila mteja.
Bima mbalimbali. Kuondoa bima ya simu.
Na hii bima tuna bima inaitwa NMB Faraja. Ni bima ambayo mteja mwenye akaunti na benki ya NMB ana nafasi ya kuweza kuikata hiyo bima kwa shilingi 200 tu kwa mwezi.
200 tu kwa mwezi.
Shilingi 200 tu kwa mwezi. Na hiyo shilingi 200 kwa mwezi tunasema kwamba inamkava mteja wetu kama ikitokea labda amepata ulemavu wa kudumu, basi benki yetu ya NMB italipa Nanilii ile faraja mpaka shilingi milioni 2. Lakini aidha ikitokea janga kwa mteja, labda mteja ni amefariki, basi NMB pia itatoa hiyo bima ya faraja kwa shilingi, itatoa shilingi elfu hiyo milioni 2. Na pia ikitokea amepata janga labda la mwenza wake, kuondokea na mwenza wake, pia tutatoa shilingi milioni 2.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye hayo majanga tu ambayo yanamkava tu yule mwenye account kwa shilingi 200, ni kama karibia shilingi milioni 6 ambazo zimetengwa kwenye hilo eneo kwa ajili ya kutoa hizo fidia.
Lakini wewe unatoa 200 tu kwa
Shilingi 200.
200 tu kwa mwezi.
mwezi.
Yes. Lakini kuna
Utaona namna gani ambavyo NMB inawajali wateja wake.
yes.
Na tumeona, tumeshuhudia akaunti nyingi hizi za benki, mwisho wa mwezi kunakuwa kuna makato. Vipi sasa kuhusiana na hii NMB Pesa? Mwisho wa mwezi kuna makato?
Sisi tunasema ni mserereko.
Maana tunahama huko kwa sababu ya makato. Ni mserereko.
Hakuna makato ya aina yoyote kwenye NMB Pesa. Hatuna gharama za kila mwezi. Gharama ambazo mteja atakutana nazo ni zile ambazo anafanya miamala yake ya kawaida, sio makato.
Kawaida. Lakini sio makato. Maanake kuna zile gharama za kawaida tofauti na makato.
Yes.
Bwana, mna zoezi mnajua eh?
Yes.
La ugawaji, tunasema ni tuzo ama ni zawadi kwa watu ambao wana akaunti hizi za NMB mkononi.
Zawadi. Kwanza tuende kwenye hiyo kampeni, tuizungumzie hiyo kampeni ya kwamba mteja ambaye alikuwa na akaunti ya NMB Pesa ambaye amefungua akaunti ya NMB Pesa, hii ni kwa moja kati ya kigezo cha yeye kwenda kupata zawadi ambazo mnakwenda kuzitoa.
Jambo likoje?
Kampeni hii ilikuwa ni ya muda gani, lakini pia vigezo vyake vilikuwa ni vipi, mbali na kwamba mtu ana hiyo akaunti ya NMB Pesa, kigezo kingine ambacho kimefanya paka tuna washindi ambao tunakwenda kuwagaia zawadi?
Asante. Na labda kabla sijazungumzia campaign, niseme tu tumekuwa na utaratibu wa kuwapa wateja wetu zawadi tofauti tofauti. Na moja ya zawadi ambayo tumekuwa tukiitoa sana kwenye hii NMB Pesa sasa hivi ni kwamba wateja wote sasa hivi, hata ambaye anafungua account leo, akinunua muda wa maongezi kupitia simu yake ya mkononi au akaunti yake ya NMB Pesa, anapata ongezeko la 30% kwenye muda wa maongezi ambao anaonunua. Lakini cha zaidi, tumekuwa na kampeni ambayo imekwenda kwa zaidi ya miezi 3, na tumekuwa tukitoa zawadi mbalimbali za kila wiki. Kwa hiyo tuna wateja ambao walijishindia pesa taslimu ya wateja tofauti tofauti, na hiki tunachoenda sasa kuelekea, tunasema ni kama kuelekea kwenye kilele cha kuweza kuwatafuta wale sasa ambao watakwenda kushinda zile zawadi kubwa kabisa ambazo zinatolewa na benki ya NMB. Na katika hilo kwamba ndani ya hiki kipindi cha hii kampeni ambayo tumekuwa nayo, tumeweza kufika maeneo tofauti tofauti na tumepita maeneo mengi. Hata sisi tukizungumzia hii kanda yetu ya kati, tumeshazunguka mikoa ya Singida, tumeshazunguka mikoa ya Morogoro, lakini mkoa wetu wa Dodoma, vijiji tofauti tofauti, kuweza kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ambaye ana nafasi ya kupata huduma ya NMB Pesa anaweza kaipata. Sasa katika haya yote majumuisho yake tunasema kwamba ni tarehe 18.
Tarehe 18.
Kwenye hii tarehe 18, yes, ni siku ya Jumanne.
Mwezi huu.
Tuna wateja ambao wamekwenda kujishindia zawadi tofauti tofauti. Na katika hii NMB Pesa campaign tumekuwa tukiwa na tunatoa zawadi tofauti tofauti, zikiwemo mashine za kufuria, zikiwemo bodaboda, lakini zikiwepo zile tunasema guta au zile pikipiki za miguu mitatu.
Ndio.
Lakini bado kuna watu wanajipatia smart TV, lakini pia tuna wale ambao wanapata zile washing machine, lakini kuna yule mwamba ambaye yeye anakunja kitita cha milioni 10 kwenye akaunti yake.
Bwana we. Bwana we.
Yes.
Kuna kiasi maalum ambacho unatakiwa kuweka kwenye akaunti ya NMB Pesa ili uweze kushinda?
Yes, kwa hii tunasema fungua account na weka kuanzia shilingi 50,000 na kuendelea, unapata nafasi ya kuingia kwenye hizi draws na kuweza kujishindia zawadi mbalimbali.
Unaingia automatic au kuna namna?
Yaani kwa wewe tu kuweka hicho kiwango tayari umepata qualification za kuingia kwenye hizo draws.
Hiyo 50,000 tu ukiweka.
Yes.
Na kilele tarehe 18 ndio mnagawa.
Yes.
Mnagawa. Nimeona kwamba kuna kilele mpaka kufikia tarehe 29 mwezi wa 5.
Yes.
Si washindi tunajulikanaje sasa?
Of course tunakuwa tunafanya draws na hizi draws zinakuwa live.
Na washindi wanapigiwa simu pia, na wakishapigiwa simu tunawasikiliza, na pia kama kuna zawadi zinaingizwa kwenye akaunti zao, na wengine wanatembelea matawi yetu kuja kuthibitisha.
Mm.
Na hii imetusaidia sana kwamba wateja wengi wamekuwa sasa wakifuatilia na kuweza kutaka kuweza kuona kwamba ni namna gani wanaweza wakafanya. Na sisi tunawaambia siri ni moja tu, ni kufungua account na kujiwekea akiba. Kwa hiyo kuna wale ambao wamekwisha kufungua account, basi wajiwekea akiba zao kwenye hizo account, vyote viwili, ukatumia kadi ya NMB lakini ukatumia pia simu yako ya mkononi kupata hizo huduma.
Mm. Mm.
Sawa, tuzungumze sasa kuhusiana na hiyo siku ya tarehe 18.
18
Tarehe 18 tutakuwa ni wapi?
tutakuwa ni soko la Majengo.
Tutakuwa soko la Majengo pale.
Yes, soko la Majengo.
Kuanzia muda gani?
Sisi tunasema ni kuanzia asubuhi ile mapema kabisa tutakuwa pale, na kufika ile mida ya saa 4 tutaona ule mchakato mzima ambao utakuwa live, wateja wetu watakuwa wanapokea hizo zawadi, lakini pia tumeshaanza kuwaelimisha wateja kwamba wana nafasi pia hata ya kutumia hizi siku chache kuendelea kujipatia zawadi mbalimbali kutoka benki ya NMB. Kwa hiyo jana pia tulikuwa eneo hilo hilo la soko la Majengo tukiwaeleza wateja wetu na namna gani wanaweza kufungua account, na mwitikio umekuwa ni mkubwa.
Ndio.
Na leo pia timu leo iko kwenye soko letu la Sabasaba kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma, lakini na wateja wengine kuendelea kujipatia zile nafasi sasa ya kuweza kupata hizi zawadi mbalimbali.
MJ, kama ulikuwa ufahamu ni kwamba zaidi ya washindi 120 ambao wamejizolea zaidi ya shilingi milioni 120, yani zile milioni 10 10 zimeshakwenda kwa zaidi ya wateja wa NMB Pesa account zaidi ya milioni 120 taslim na zawadi nyinginezo kibao tu ikiwemo toyo, boda, mashine ya kufulia, majiko ya gesi, friji, smart TV.
Ndio, ndio, ndio. Mm.
Lakini Jumanne hii ndo tunakuwepo pale soko la Majengo kwa ajili ya, sio kwamba unaenda kwa ajili ya kushuhudia mwenzako anapewa zawadi, hakikisha kwamba na wewe pia unafanya mchakato wa kufungua hii akaunti ya NMB Pesa ili uweze kuwa miongoni mwa washindi. Na uzuri ni kwamba ni akaunti ambayo inafunguliwa kwa shilingi 1000 tu ya Kitanzania. MJ, we kama una akaunti, mdau ambao unatusikiliza, MJ anayo, amefungua.
Ndio. Mimi tayari ndio maana nimejiita mshindi hapa mapema tu.
Kwa hiyo kama hujafungua akaunti hii ya NMB Pesa, kafungue sasa hivi. Nenda kwa wakala, nenda kwenye branch yoyote NMB, ama pia mawakala si wako huko mitaani.
Sisi pia tuko mtaani, na uzuri kwa ukiona tu NMB Pesa au magari yetu yako mtaani sasa hivi, simamisha hilo gari, onana na timu yetu ya mauzo, watakufungulia akaunti yako papo hapo, ambao huna haja ya kutembelea, yani kutoka hapo ulipo kwenda tawini.
Mko mtaani, ukiona tu mtu amepiga t-shirt yake NMB muulize. Yes.
Na mara nyingine pia tunawapa namba za simu, anaweza kapiga namba ya simu wapi alipo, basi sisi tukamfuata na akapata huduma yake pale pale alipo.
Sawa, utatutajia namba ya simu hapa kwa mdau ambaye anatusikiliza, anaweza akakucheck kama anataka kufungua account, na of course najua uhitaji huo pia upo kutokana na mambo mazuri ambayo ambayo yanatolewa na NMB. Na uzuri MJ ni kwamba
Ndio.
mbali na yote kubwa ni hilo la tunapenda mikopo.
Na ili utembee lazima mikopo.
Swala lazima ukope. Yaani lazima ukope. Huwezi kusema kwamba wewe unaenda una mikopo.
Utakuwa unadanganya bwana.
Tunapenda mikopo. Kubwa ni kwamba mkopo ambao utaupata kupitia NMB Pesa account hauna riba, na account hii haina makato ya mwezi. Kwa hiyo ni account ambayo inaendeshwa bure kabisa. Ni wewe tu mwenyewe kujihakikishia kwamba unaweka akiba yako, unafanya miamala na vitu kama hivyo. Unajiweka kwenye ile nafasi ya kuweza kupata mkopo. Lakini kubwa, fungua akaunti yako NMB kwa shilingi 1000, weka 50,000, uingie moja kwa moja katika ile list ya watu ambao watakutana, huenda wakakutana na zawadi hiyo tarehe 18. Unakula Idi tarehe 17, tarehe 18 unakutana na unachukua pesa.
Unachukua pesa ama unachukua pikipiki ya miguu mitatu ama si unachukua friji ama unachukua bwana wewe.
Bwana. La mwisho la kumalizia, lakini pia taja mawasiliano yako.
Okay, la mwisho la kumalizia niseme tu, licha ya kufungua akaunti ya NMB Pesa, lakini sasa hivi tuna suluhisho muhimu sana za lipa namba ya benki ya NMB, ambao hii ni maalum pia kwa watoa huduma wote, iwe ni duka, bodaboda, mamalishe, wana nafasi ya kujipatia hizi lipa namba za benki ya NMB na ni bure kabisa. Kwa hiyo atatembelea au pale alipo Maafisa wetu wa mauzo watakapomtembelea, ana nafasi pia hata ya kuunganisha hiyo hiyo akaunti yake ya NMB Pesa kuunganishwa pia na huduma ya lipa namba ya NMB. Kwa hiyo ni huduma ambazo tunasema sisi tuko tayari kuwahudumia wateja pale pale walipo kwenye shughuli zao na kuweza kuona nini ambacho tunaweza tukafanya. Na kwa mawasiliano mimi ninapatikana kwa namba ya 0767 34 34 96. Naomba nirudie, ni 0767 34 34 96.
Ndiyo.
Unaweza ukatupigia wakati wowote na tutakupa huduma stahiki kutoka benki yetu ya NMB.